وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فقد فاز المتقون بقوله سبحانه إن للمتقين مفازا. وقال أيضا إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Vipenzi vya Allah, na wahusieni pasi na kusahau kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufuata yale ambayo Allah jalla waala anayataka na kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia na kuyakemea ndio sababu pekee itakayomfanya mja afaulu akiwa hapa katika mgongo wa ardhi, lakini pia utapatikana ufaulu wake mbele ya Allah jalla waala akishikamana na hali hiyo. Vipenzi vya Allah, Allahu jalla waala anatuthibitishia hilo kwa kusema hakika ya watu ambao watakaofaulu ni wacha Mungu, ni wale ambao watakaoshikamana na yale ambayo Allah jalla waala anayataka, wakayaacha na kuyapuuza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia. Hao ndio waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele ya Allah, nahnu fi Ramadhan, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayari tumeshakuwa katika hali ya kulimaliza kumi la pili, tulipoelekea ni katika kumi la tatu. Vipenzi vya Allah, na wahusieni juu ya kuzidi kushikamana na ibadati tofauti tofauti, alimradi tuweze kupata kheri zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tufanye maandalizi tosha ya kutafuta usiku wenye cheo, usiku ambao Allahu jalla waala ameusifu kwa kusema ni bora zaidi kuliko matendo yatakayofanyika katika miezi 1000. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora zaidi kuliko matendo yatakayofanyika katika miezi 1000. Ni katika kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusisitiza hili kwa kusema kwamba tuiangalie Lailatul Qadr katika masiku ya witri 21, 23, 25, 27 na 29. Ahbabu fillah, ni jambo ambalo linakuja mbele yetu katika mwezi huu mtukufu. Tufanye maandalizi ya kuja kufanya jitihada ili Allah aweze kutufikisha na kutunasibisha na usiku huo ambao yeye Allah jalla waala ameusifia juu ya wingi wa kheri zake katika usiku huo. Vipenzi vya Allah, hotuba yetu ya leo inasema wama kana ramadhanu illa mudarrisan. Kichwa cha habari cha hotuba yetu kinasema kwamba haijakuwa Ramadhani hii tuliyokuwa nayo illa mudarrisan, isipokuwa ni mwalimu wa kutufundisha baadhi ya matendo ambayo tunatakiwa tuishi nayo sisi waja wa Allah. Wama kana ramadhanu illa mudarrisan, Ramadhani haijakuwa isipokuwa ni mwalimu tosha wa sisi kutengeneza tabia zetu, wa kutengeneza hali zetu za kimaisha, tuishi kama vile ambavyo Allah jalla waala anavyohitaji. Ahbabu fillah, wama kana ramadhanu illa mudarrisan, haijakuwa Ramadhani isipokuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi. Miongoni mwa mambo ambayo tutakayoangalia na kuyachunguza katika hutuba yetu hii inayoongozwa na kichwa cha habari hicho ni min maudhuati Ramadhani. Ramadhani imetosha kuwa ni mwalimu kwetu sisi. Je, maudhui gani alizokuja nazo? Masomo gani aliyokuja nayo Ramadhani kwa kutufundisha sisi waja wa Allah jalla waala? Ndicho tunachokiangalia, min maudhuati Ramadhani, miongoni mwa maudhui, miongoni mwa masomo, vipindi vya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imekuja kutufundisha nini? Ahbabu fillah, wama kana ramadhanu illa mudarrisa, haijakuwa Ramadhani tuliyokuwa nayo isipokuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi. Fasiyamu, basi funga hii ambayo tunayoifunga, min a'dham madaris alislam, ni miongoni mwa madarisi kubwa sana za Uislamu, miongoni mwa sehemu kubwa sana za mafunzo katika Uislamu. Ramadhani tuliyokuwa nayo inatosha kuwa ni madrasa kubwa sana katika madarisi za Uislamu, allati yatarabba biha ahlul islam, kwa kiasi ambacho watu wa Uislamu, Waislamu wanalelewa katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, ili mradi kuja kutengeneza tabia iliyokuwa njema, tabia ambayo Allahu jalla waala anaitaka. Ama miongoni mwa maudhui za mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la kwanza, shahru Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliokuwa nao, yuallimuna, unatufundisha sisi as-sabra, kuwa na hali ya uvumilivu. Hili ni jambo la kwanza. Ndipo maana tukasema kwamba inatosha Ramadhani kuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi. Jambo la kwanza, Ramadhani inatufundisha tuwe na hali ya uvumilivu, as-sabru. Shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani, yuallimuna sabra, inatufundisha sisi kuwa na hali ya subra, alladhi huwa min ajali alibadati, subra ambayo ndio miongoni mwa ibada tukufu mno kwa mwanadamu. Faindama yasbiru al-abdu ani at-ta'ami wash-sharabi, pindi pale ambapo mja anaacha chakula chake anakuwa mvumilivu, anaacha kinywaji chake anakuwa mvumilivu, fa innahu bidhalika yataawadu ala khuluqi sabri, kutokana na hivyo basi anazoea juu ya tabia hii ya kuwa mvumilivu na kusubiria katika harakati zozote zile katika maisha yake akiwa katika mgongo wa ardhi. Mwanadamu anakuwa mvumilivu juu ya chakula chake, anakuwa mvumilivu juu ya kinywaji chake, matamanio yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapo itakuwa ni darasa tosha kwake yeye, amefundishwa na huyu Ramadhani kuwa mvumilivu katika maisha yake yote. Kwa hiyo yataawadu ala khuluqi sabri, anazoea juu ya tabia ya kuwa na uvumilivu, ya kuwa na subira, alladhi huwa jimau alkhairu kulli. Swala la kuvumilia, subra, ndiyo mkusanyiko wa kheri yote. Alladhi yajmau sabra ala taati wasabra anil maasiya, uvumilivu ambao utakuwa unakusanya kwake yeye kuvumilia juu ya kumtii Allah jalla waala, lakini vile vile kuwa mvumilivu katika maasi, kumwasi Allah jalla waala. Wasabru ala al-aqdari al-mu'lima, na vile vile kuwa mvumilivu katika kadari ambazo amemkadiria Allah mtu huyo, ambazo zenye kumuumiza yeye kama mwanadamu. Qala ta'ala fi fadli sabr, Allah jalla waala anatuonesha juu ya ubora wa kuvumilia. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Allah jalla waala anasema hakika wanapewa wenye kuvumilia, wenye kuwa na subra katika harakati zao za kimaisha, kusubiria katika ibada, kusubiria katika maasi, katika kadari ambazo yeye zinamtesa na kumpa maumivu ndani ya moyo wake, wanapewa malipo yao pasi na kuhesabiwa, pasi na hesabu. Wana malipo makubwa mbele ya Allahu jalla waala. Ramadhani imekuja kutufundisha subra, tuwe na uvumilivu katika mfumo wa maisha yetu, kwa kiasi ambacho mpaka itakapoondoka Ramadhani tuwe tayari tumeshazoea hali hiyo ya kuwa wavumilivu, kama hivi sasa tunavyovumilia juu ya kula na kinywaji na matamanio mengineyo ya kijinsia ambayo sisi tunajiweka mbali kwa kusema tunamwogopa Allahu jalla waala. Wama kana ramadhanu illa mudarrisa, Ramadhani tuliyokuwa nayo haijakuwa isipokuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi. Ama somo la pili ambalo limekuja na Ramadhani, Ramadhani inatufundisha juu ya somo hilo, shahru ramadhani yuallimuna taslima lillahi ta'ala.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani unatufundisha juu ya kunyanyua mikono, kusalenda na kusalimu kwa Allahu jalla wala walirasulihi, na kusalenda kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fil amri wan nahyi, katika yale ambayo yaliyoamrishwa na Allah au mtume sallallahu alayhi wasallam, wanahyi, na yale yaliyokatazwa na Allah au mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahu jalla waala anatuambia wama kana limu'minin wala mu'minatin, haijakuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, endapo Allah na mtume wake watakapoamua jambo lolote, kwamba Allah ameshaamua jambo hili lifanywe hivi, jambo hili liachwe, mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akaliamua hivyo, hili lifanywe, hili liachwe. Haijakuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, endapo Allah na mtume wake atakapoamua jambo lolote, yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wawe na teuzi, wawe na uchaguzi juu ya maamrisho yao, ya lile ambalo wao wanalitaka, juu ya amri zao. Allah jalla waala anasema haiwi kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike. Waman yasi Allah wa rasulahu, yule atakayeenda kinyume na Allah, kamwasi Allah na mtume wake, fakad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotea upotevu uliokuwa wazi. Sababu fillah, miongoni mwa mada za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwalimu wetu huyu anatufundisha juu ya swala zima ya kujisalimisha kwa Allahu jalla waala, kwamba Allah yeye ndio aliyoamrisha swala zima la kufunga, tukasalenda na kunyanyua mikono kwamba Allah ametuamrisha na sisi tunatii. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye anasema hivyo, fungeni mkiuona, fungueni mkiuona mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tukatii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii itakuwa ni funzo tosha mpaka tutakapotoka katika Ramadhani, tutakuwa tumeshasoma juu ya swala zima ya kusalenda na kunyanyua mikono kwa Allahu jalla waala, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kiasi ambacho baada ya Ramadhani chochote kitakachosemwa Allah amesema, sisi tutakuwa hatuna machaguzi baada ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tutakuwa hatuna uteuzi katika hilo. Kwa hiyo miongoni mwa mada za mwezi mtukufu wa Ramadhani, wama kana ramadhanu illa mudarrisa, haijakuwa Ramadhani tuliyokuwa nayo isipokuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi. Ahbabu fillah, somo la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliokuwa nao, yuallimuna tuqa, unatufundisha sisi juu ya swala zima la uchamungu. Yuallimuna tuqa Allah, inatufundisha sisi kumcha Allah. Yuallimuna taqwa Allah, inatufundisha sisi kumcha Allah. Min kafi lisani, kutokana na kuuzuia ulimi wetu kiwa kusema machafu, kusengenya, kuongopa na mengineyo yale ambayo yasiyohitajika. Waljawarihi, na kuzuia viungo vyetu visifanye ambayo Allah jalla waala hayataki. Washahawati, na kuzuia matamanio yetu. Min ajli llahi taala, kufanya hayo yote kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah mtukufu. Qala taala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhisha kwenu nyinyi funga. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, lengo ili muje kuwa wacha Mungu. Ahbabu fillah, miongoni mwa mada za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani unataka mpaka utakapoondoka umetuacha sisi katika hali hii ya ucha Mungu. La'allakum tattakuna, ili mupate kufika daraja la ucha Mungu. Afa Ramadhan mudarrisa, tosha Ramadhani kuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi, ili mradi tutengeneze tabia zetu kuishi katika hali ambazo Allahu jalla waala anazitaka. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abi Huraira radhiallahu Allah zimfikie juu yake, anin nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, qala, amesema Mtume, yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah mwenye nguvu na utukufu, as-sawmu li, funga ni ya kwangu mimi, mimi ndio nimemwamrisha mja wangu afunga. Saumu li wa ana ajizu bihi, na mimi ndiye ambaye nitakayemlipa mja wangu huyo atakayefunga. Kwa sababu gani? Yadu shahawatahu, anaacha kinywaji chake, wa aklahu, na chakula chake, wa sharabahu min ajlihi. Yadu shahawatahu, anaacha matamanio yake, wa aklahu, na chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, min ajili, kwa sababu yangu mimi Mola wake. Allahu jalla waala anasema funga ni jukumu langu mimi, mimi ndio mwenye kudhamini funga, kwa sababu mja wangu anaacha kinywaji chake, Matamanio yake anaacha, chakula anaacha kwa sababu ya kuniogopa mimi, ya kunitii mimi Mola wake, min ajili, kwa sababu yangu mimi. Wasaumu junna, Allah jalla waala anasema nafunga hii ni kizuio kwa mtu. Wasaumu junna, nafunga ni ngome kwa mtu. Waliswaimi farahatani, lakini vile vile mfungaji atakuwa na furaha mbili. Farhatun, furaha ya kwanza hina yuftiru, wakati pale alipofuturu, kwamba ameshafikia muda wa kufungua, atakuwa na hali ya kufurahi. Hii ni furaha ya kwanza aliyeandaliwa mja na Allah jalla waala. Wa farhatun hina yalqa rabbahu, lakini furaha nyingine wakati pale atakapokutana na Mola wake azza wa jalla. Wala khalufu fami saimi, wala khalufu alfami saimi, na vile vile ina harufu ya mdomo wa yule ambaye aliyefunga, au katika harufu ya mdomo wa mtu aliyefunga, atyabu, ni bora zaidi na ni mzuri zaidi inda Allah, mbele ya Allah, min rihi almiski, kuliko harufu ya miski, kuliko harufu ya manukato mazuri ambayo yanayojulikana katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Allahu jalla waala amedhamini funga ambazo tunazozifunga, kusema funga ni jukumu la kwangu mimi, lakini pia mimi ndiyo nitalipa. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunatafuta radhi za Allah. Allah jalla waala anasema ameacha kinywaji chake na chakula chake, matamanio yake, min ajili, kwa sababu yangu mimi. Ndio ucha Mungu, kufuata yale ambayo Allah jalla waala anayataka na kuacha yale ambayo Allah jalla waala anayakataza na kuyachukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia kwa kusema kwenye hadithi hii, wala khulufu fami saimi, harufu ya mdomo wa mtu ambaye anayefunga, atyabu, inakuwa ni bora zaidi na nukia zaidi au ni mzuri zaidi inda Allah, mbele ya Allah, min rihi miski, kuliko harufu inayopatikana na manukato. Hababu fillah, Ramadhani inakuja kutufundisha juu ya kuishi katika hali ya uchamungu, hali ambayo hakuna mtu yeyote ambaye atakayefaulu kwa Allah jalla waala isipokuwa atakayejipamba juu ya jambo hilo, atakayejipamba na tabia hiyo ya uchamungu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume pia amesema, man lam yada, yule ambaye asiyetaka kaula, asiyetaka kuacha kaula zuri, maneno ya kuzusha, wal amalu bihi, na kuyafanyia kazi maneno hayo ya kuyazusha, falaysa lillahi hajatu, Allah hana haja yoyote fi an yadaa taamahu wa sharabahu, huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake, na hali kwamba hakuna faida yoyote juu ya funga yake. Ni mambo ambayo watu wanaoishi nayo, kwamba mtu amefunga lakini bado hajaacha kuwa ni mwenye kuongopa, kudanganya, kuzusha na mengineyo. Allah hana haja ya funga na ya mtu huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake, kwa maana Allah hana haja ya funga ya mtu huyo. Kitu gani? Ataqwa. Mwezi wa Ramadhani unatufundisha juu ya uchamungu. Ababu fillah. Ama somo la nne miongoni mwa masomo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani, yuallimuna alibadata, inatufundisha sisi juu ya kujipamba na masuala mazima ya ibada, wa halawatiha, na kuonja radha ya ibada hizo, linastamira, ili tuweze kuendelea alaiha, juu ya ibada hizo, baada Ramadhani, baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, min alqiyami, juu ya na kisimamo cha usiku, wasiyami, kufanya funga za sunna, wa qiraati alqur'ani, na kuwa na tabia za usomaji wa Qur'ani. Ramadhani pia imekuja na mada hii kutufundisha sisi waja wa Allah tuje kuwa na uzoefu baada ya kuondoka kwake Ramadhani, tuwe na hali ya kuishi katika swala zima la kisimamo cha usiku, ambayo ni mada kuu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile juu ya swala zima la kusoma Qur'ani na mengineyo miongoni mwa mambo ya ibadati. Fi fadhli qiyami, katika ubora wa kisimamo cha usiku. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume anasema man qama Ramadhana, yule ambaye atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, hali ya kuamini na kutegemea malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia huko nyuma. Kwa hiyo endapo tutakapoishi na hali hizo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa tayari tumeshapata darasa tosha, tumeshapata elimu ya kinifu ya kutufanya sisi maisha yetu yawe yanaendelea katika mfumo huo, kusimama usiku na kufanya ibada zingine za sunna. Wa fi qiraati alquran, ama katika usomaji wa Quran, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, alikuwa ajwadu ma yakunu fi Ramadhana hina yalqahu Jibril, Alikuwa anajikita zaidi katika utoaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni pindi pale alipokutana na Jibril, wakana yalqau fi kulli lailati, na alikuwa akikutana na Jibril katika kila usiku min Ramadhana, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fayudarisuhu alquran, akija alikuwa akimfundisha Quran. Hababu fillah, Ramadhani inatufundisha tuje kudumu katika hali hizi ambazo tunaishi nazo katika kipindi hichi. Swafu utazikuta zimejaa katika swala zima la kisimamo cha usiku. Hivyo hivyo basi, baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatenga muda katika majumba yetu kwa ajili ya swala hili la kisimamo cha usiku, katika ibada ya sunna na mengineyo. Wama kana Ramadhanu illa mudarrisa, Ramadhani tuliyokuwa nayo haijakuwa isipokuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi. Hababu fillah, ama mada ya tano miongoni mwa mada za mwezi mtukufu wa Ramadhani, darsul khamis shahru Ramadhana, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yualimuna muraqabata Allah wa manzilata al-ihsan, unatufundisha sisi kwamba Allah jalla waala anatuchunga, anatufuatilia kwa kila kile tunachokifanya, anafuata kila nyayo zetu tunapokanyaga, Allah anatujua. Lakini vile vile mwezi mtukufu wa Ramadhani unatufundisha juu ya kujua nafasi ya ihsan, lianna saima, kwa sababu ya mtu mwenye kufunga, yudaribu nafsahu, anaizoesha, anaipa mazoezi nafsi yake, ala muraqabati llahi taala, ya kutambua Allah jalla waala anamfuatilia, kwamba yeye kokote atakapokuwepo, hata akijificha kwa pembezoni mwa watu, amejifungia peke yake, anashindwa kula kwa kusema Allahu jalla waala ananiona, anashindwa kunywa kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala ananiona, kwamba hii ni hali ya muraqaba, kutambua kwamba Allah wakati wote ananifuatilia. Basi baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa tumepata elimu yakinifu kabisa kwamba Allah kwa kile tunachokifanya yeye anakijua na anatufuatilia. Hivyo basi tutakuwa tunaishi katika mazingira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na anayaridhia. Allah jalla waala anasema wa huwa ma'akum, na yeye Allah jalla waala yupo pamoja nanyi, aina ma kuntum, popote pale mtakapokuwepo. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah yale ambayo mnayoyafanya nyewe wakati wote usiku na mchana, basirun, yeye ni mwenye kuyaona. Ahbabu fillah, wama kana Ramadhan, na haijakuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan illa mudarrisan, isipokuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mpenzi vya Allah, baada ya kushukuru Allah jalla wa ala na kuelekeza sala na salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hotuba yetu kichwa cha habari chake kinasema wama kana ramadhanu illa mudarrisan, na haijakuwa Ramadhani isipokuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi. Hivyo basi inabidi tumchukulie mwalimu huyu ni muhimu kwetu sisi, tuyasome yale ambayo yaliyokuja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili tutakapotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe tunaishi katika hali ambazo Allah jalla waala anazitaka, katika tabia ambazo Allah jalla waala anazitaka, tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jiitu, nimekuja mimi liutammima makarima al-akhlaq, ili nije kuwatimizia tabia zilizokuwa njema kwenu nyinyi waja wa Allah. Tuishi katika mfumo huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anataka na kuuridhia. Ramadhani imekuja kutufundisha. Ama miongoni mwa masomo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ad-darsu sadis, maudhui ya sita, somo la sita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahru Ramadhana yuallimuna, unatufundisha sisi anna dinana yusra, kwamba dini yetu ni nyepesi mno. Miongoni mwa masomo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inatufundisha sisi kutambua kwamba dini yetu ni nyepesi mno. Dini yetu haitaki kumbana yeyote, haitaki kumtia dhiki, kumtia uzito yeyote katika waja wa Allah. Yuallimuna, inatufundisha sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani anna dinana yusra, hakika ya dini yetu ya Uislamu ni nyepesi mno. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na wala Allah jalla waala haikalifishi nafsi, haitozi nguvu nafsi yoyote isipokuwa kwa upeo ya uwezo wa nafsi hiyo. Ahbabu fillah, wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha waman istataa siyama sama. Ilivyokuwa wepesi uliopo katika dini yetu hii, Kwa kiasi ambacho yule ambaye atakayeweza kufunga anahitajika afunge. Waman aftara, na yule ambaye atakayeshindwa kufunga akaamua kula yeye, waman aftara qadha, na yule ambaye atakayefungua atalipa, au dafa kafarata, au atatoa kafara kulingana na kile ambalo alilifanya. Wadhalika bihasbi halihi, na hii inatokea kulingana na hali za mtu wenyewe yuko vipi. Hii inatufundisha kwamba dini yetu haijakuwa na uzito kwa kiasi ambacho kusema labda mtu ni msafiri, mtu ni mgonjwa, hawezi kuweza kuvumilia swala zima la ufungaji, yeye akalazimishwa na afunge hivyo hivyo mpaka akapata maangamivu. Hakuna kitu kama hicho. Dini ya Uislamu ni nyepesi kwa kiasi ambacho yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kufunga anahitajika afunge, lakini kulingana na hali zake za kiafya, hali zake alizokuwa nazo, hawezi kuweza kustamili kufunga, anahitajika afungue, aidha aje kulipa baada ya hapo, au atoe kafara kulingana na lile alilokuwa nalo. Ramadhani inatufundisha juu ya jambo hili kwamba dini yetu ni nyepesi, haitaki kutia uzito katika masuala yoyote yale ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii dini iliyokuwepo hii ya Uislamu ni nyepesi mno, hakuna yeyote atakayeitia uzito dini isipokuwa itamshinda. Waman yushadu dina illa ghalabahu, hakuna yeyote ambaye atakayetia uzito katika dini ya Uislamu isipokuwa itakuja kumshinda tu. Ramadhani pia inatufundisha juu ya swala hilo, kwa kiasi ambacho mtu ambaye mwenye udhuru tofauti tofauti hawezi kufunga, amepewa wepesi mtu huyo asifunge, aidha aje kulipa au aje kutoa kafara kutokana na jambo ambalo lililomsibu. Allahu jalla waala anasema waman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yule ambaye atakayoshuhudia mwezi umeingia na yeye yuko hai, yuko sahihi wa afya, falyasumhu, basi nao ufunga mwezi huo. Waman kana maridhan, na yule ambaye atakayekuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yusafarini, kwamba anasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, faidatan min ayamin ukhra, basi na alipize funga hiyo katika masiku mengine. Allah anasema yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anataka kwenu nyinyi wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hataki kuatilia uzito. Allah ametoa ofa hizi zote kwa sababu anataka waja wake waishi katika mazingira ya kuwa na wepesi, mazingira ambayo watakuwa wanayafurahia mazingira hayo, lakini vile vile wawe katika maisha ambayo hayawatiziki kwa namna moja ama nyingine. Allah anasema yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anataka wepesi kwenu nyinyi, wala yuridu bikumul usra, na wala hataki uzito kwenu nyinyi. Walitukamilu iddata, kamilisheni idadi ya masiku ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, lakini vile vile mtukuze Allah ala ma hadakum, katika yale ambayo yameongoza Allah ya mambo hayo, walaalakum tashkurun, na ili mupate kumshukuru Allah jalla waala. Ramadhani imekuwa ni mwalimu tosha kutufundisha sisi hali hii, tuwe tunatambua kwamba dini yetu ni nyepesi mno, haina hali za kumtia mtu uzito. Dini yetu dini ni nyepesi, haina nafasi ya kumtia mtu uzito kwa kiasi ambacho mtu anachukia kuswali, anachukia msikiti fulani, anachukia Waislamu, anaichukia dini ya Kiislamu. Inna dina yusra, dini ya Uislamu ni nyepesi mno. Ahbabu fillah, ama miongoni mwa masomo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliokuwa nayo, yuallimuna tasadduq, unatufundisha sisi swala zima la utoaji, kutoa sadaka, wal ihsana. Lakini vile vile mwezi mtukufu wa Ramadhani unatufundisha juu ya swala zima la kufanya ihsani, ya kufanya wema, wal ihsana, na kufanya wema ila alfuqarai, kuwafanyia mafakiri, wal masakini, na maskini, wal ihsan bihim, na vile vile wal ihsas bihim, na kuwa na hali ya kuhisi yale ambayo wanayahisi wale mafukara au maskini, kwamba uwe na hali ambayo ya kupata hisia ambazo wao wanazipata kulingana na njaa na mengineyo na tabu zinginezo zinazowazunguka watu hao. Fakad kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwada ma yakunu fi Ramadhana. Mafundisho yanatuambia hivyo, Mtume alikuwa anajitolea zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi mwezi mtukufu wa Ramadhani unatufundisha juu ya swala zima la kujifunza ya kuishi katika swala zima la kujitolea, kuwalisha wanaohitajia, kuwalisha wale ambao wanahitaji kile ambacho hawawezi kukipata kwa namna moja ama nyingine, maskini na mafukara. Lakini vile vile kuwalisha wale waliokuzunguka kwa namna moja ama nyingine, ukiwa na uwezo wa kufanya jambo hilo. Ramadhani inakuja kutufundisha hivyo. Wama kana Ramadhanu illa mudarrisan, Ramadhani tuliyokuwa nayo haijakuwa isipokuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi.
Walianna alabda, na hakika ya mja, idha dhaka ala marjui, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atakapoonja machungu ya njaa, akaijua njaa ipo katika mfumo huu, wa aujaba lahu dhalika, na likawajibu kwake, na likawajibisha jambo hilo kwake yeye, muwasata alfuqara, kuwaonea huruma, kupata hisia zile ambazo kwa yale ambayo wanayapata mafukara. Wa hadha min khisali taqwa, jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanatengeneza uchamungu wa mtu, kwamba Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajizuia kutokana na kula, kunywa. Kuna ambao wao mfumo wao wa maisha upo katika hali hiyo, kwa sababu hawana walichokipata katika kipato ambacho kinachowawezesha wapate chakula, wapate vinywaji na mengineyo. Hivyo basi sisi ambao tunaingia katika hali hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutajifunza juu ya jambo hili. Baada ya Ramadhani tuwe na hali ya kuonea huruma wale ambao wanaishi kwenye mazingira hayo kutokana na kutokuwa nacho. Ahbabu fillah, wama kana ramadhanu illa mudarrisan, Ramadhani haijakuwa isiyokuwa ni mwalimu tosha kwetu sisi. Ama somo la nane miongoni mwa masomo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani, yualimuna, unatufundisha sisi saata maghfiratillahi taala, upeo ukubwa wa msamaha wa Allah jalla waala, wa rahmatihi, na upeo wa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa fadhilihi, lakini na ukubwa na upeo wa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa shahru kulluhu rahma, mwezi wote mtukufu wa Ramadhani ni rahma, kwamba tunatambua Allah jalla waala anasamehe watu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi tutapata mafundisho kutokana na hii Ramadhani. Allah jalla waala yeye sio mkwasi, yeye ni mtu ambaye, yeye ni ambaye anayetoa kile ambacho alichokuwa nacho kwa mja wake pasi na kushurutishwa, pasi na hesabu maalumu kwa mja wake huyo, kwa yule anayemtaka, liman yashau, kwa mtakaye. Lakini vile vile tunatambua fika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa maghfiratu wa itiku minan nar, ni mwezi ambao wa watu kuachiwa huru kutokana na moto. Wafihi, na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa ofa zinazopatikana ambazo zinatufundisha sisi kwamba Allah jalla waala ni mwingi wa fadhila, mwingi wa rehema, anatoa fadhila zake kwa upeo mkubwa mno. Miongoni mwa jambo ambalo inatufundisha hivyo ni swala la Lailatul Qadr, usiku wa cheo ambao tulianza nalo jambo hili katika mwanzo wa hotuba yetu. Hiya khairu min alfi shahr, kwa sababu ya usiku huu ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Qala taala, Allahu jalla waala amesema, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, kipi kitakachokujulisha ni ipi huo usiku wa cheo, ni upi huo usiku wa cheo? Lailatul qadr, usiku wa cheo, khairu min alfi shahr, ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Kwamba matendo ambayo yatakayofanywa katika usiku huo mmoja ni bora zaidi kuliko matendo yatakayofanywa katika miezi 1000. Hii ni dalili tosha kutuonesha sisi na kutufundisha kwamba Allah jalla waala ni mwingi wa fadhila, mwingi wa rehema. Allah jalla waala anamrehemu na kumfadhilisha mja wake kaifa yasha, vipi vile anavyotaka Subhanahu wa ta'ala. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika na ruhu kwa maana ya Jibrilu katika usiku huo, biidhni rabbihim, hawa wote wanashuka kwa ajili ya Mola wao, kwa idhini ya Mola wao, min kulli amri, kutokana na kila yale ambayo Allah jalla waala atakayoamrisha. Salamun hiya hatta matla'il fajr, usiku mzima huo ni amani mpaka itakapochomoza alfajiri. Ahbabu fillah, hii ni maudhui, ni somo miongoni mwa masomo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walidhalika nakulu, kutokana na hivyo basi tunasema wama kana ramadhanu illa mudarrisa, Ramadhani tuliyokuwa nayo ni mwalimu tosha kwetu sisi, tuichukulie umuhimu katika kile ambayo tunaoishi nalo, tunajizuia na yale ambayo Allah jalla waala hayataki. Basi tutambue kwamba tunafundishwa na Ramadhani. Baada ya kutoka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuje kuishi katika maisha hayo. Sisi tunajihusisha na ibada tofauti tofauti za sunna, iwe ni katika kisimamo cha usiku, iwe ni katika masuala ya kumtaja Allah, kusoma Qur'ani. Ramadhani inatufundisha tukitoka na hapa tuje kuishi katika maisha hayo ambayo Allah jalla waala anayaridhia. Wama kana ramadhanu illa mudarrisa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.